Sasa sisi tunasema hivi, ambalo nadhani litakuja kuja wa Tanganyika iwe Tanganyika na Zanzibar iwe Zanzibar kama ilivyo. Hawa hawataki kusema, lakini huko wanasimama kama nchi yao. Angalia we, angalia hata na bunge wanakuja huku wanafanya maamuzi, wanatufanyia maamuzi ambayo ni makubwa mno, mengine hayatekelezeki, lakini wakienda kwao wanafanya maamuzi ambayo ni ya nchi yao. Kwa hiyo Tanganyika sisi ndio hatuna kitu, hatuwezi kufanya maamuzi yetu. Chao ni chao, chetu ni chetu na wenyewe. Kwa hiyo huu ni uonevu, na mimi ningekuwa na uwezo ni Watanganyika wapimwe vichwa, wanafanya maamuzi ya namna gani, wanafikiri namna gani. Sisi ndio msimamo tulionao, na huu hatuuonei aibu kuusema.
Huo.
Tulimshukuru Mungu wakati Warioba. Unajua Tanganyika ilikuwa imekwisha kusema ni mtu anaona aibu na unaogopa kuisema, lakini baada ya kuleta katiba, mchakato wa katiba mpya, Tanganyika ikaanza kusemwa, ikaanza kusikika.
Mpya ya Warioba ikaanza upya.
Lakini huwa nawauliza vijana, maana vijana wanasema sisi Tanganyika hatuijui. Lakini nawauliza ni mfano, wewe baba wazazi wako umezaliwa ukakuta wamekufa, wakasema mali zako zote, mali zako anazo ni mjomba wako, zote hizo unazoziona ni mali za wazazi wako. Utasema mimi wazazi siwajui, si utaenda kufuatilia mali zako? Sasa ni kama nyie vijana ambao mmezaliwa mkakuta Tanganyika haipo, mkisikia Tanganyika huwe na uchungu nayo, itafute muipate, kwa sababu sasa Tanganyika imekuwa kama shamba la bibi wanavyosema wenye lugha yao. Kila anayekuja anachota anakwenda, anachota anakwenda, hakuna anayejali. Lakini angalia mali tulionayo. Nyie waandishi wa habari mnajua zaidi, kwa sababu mnatembea mahali pengi sana, mnazungumza na watu tofauti. Mna uelewa mkubwa zaidi kuhusu nchi yetu kuliko sisi ambao kidogo kidogo tunachota hapa na pale. Angalia mali zote tulizonazo. Kweli tungekuwa tunapata shida, watu wanapata umaskini hivi, vijana wetu hawana mahali pa kukaa, mtu anamaliza chuo kikuu anakuwa machinga kweli. Dhahabu ziko hapa, lakini unakuja kushtukia mtu anauza Tanzanite, anapata zawadi wa nchi nyingine ndio the best seller. Wewe mwenye mali hamna kitu. Hii ni laana niliyowaambia. Unajua nini? Yeye ndiye ana maono, na mtu mbeba maono, kwa sababu anatutoa tutoko kuzoea, tunakwenda
Tusiko kuzoea,
tusicho kuzoea au tusicho kujua.
tusiko kujua.
Na kwa kuwa hii hali tuliyokuwa tumeizoea ni ngumu, ni kama mtu umezoea kuwa na msumano au mwiba, katika kuuchomoa unauma sana, lakini angalia ukishatoka inaweza ikachukua wiki au unauguza kidonda. Sasa na sisi ndio hali tuliyokuwa nayo. Inawezekana ikawa ngumu kule tunakokwenda mpaka mwisho, kwa sababu utaratibu wake hatuujui. Na yeye alianza kuwa mkali ni kutokana na hali tuliyokuwa nayo. Angaanza mpole, tusingeweza kufika huko anakotaka kutupeleka. Ndio maana unakuta mengi yanakuwa kama ni makosa. Huenda mimi ningekuwa pale nisingefanya kama njia anayoifanya. Lakini ni hali ambayo tulikuwa nayo, ilikuwa ni ngumu na tumeizoea. Sasa kuja kuitoa hiyo ni lazima watu waumie, ina uchungu wake.
Ndio uchungu wake.
Mpaka tuje tujue, kumbe alikuwa atupeleke hapa pazuri. Mimi nakumbuka nyumbani walikuwa wanatusimulia mababu zetu wakati Mjerumani alipokuja kuleta kulima kahawa. Kwanza ulikuwa ni mmea ambao haujulikani na ulikuwa unachukua muda kukomaa mpaka kuja kuleta matunda. Nasikia walipigwa mijeledi ya Mjerumani kulima kahawa. Lakini walipovuna mara ya kwanza wakapata hela, mara ya pili watu waligombania sehemu za kupanda kahawa. Kwa hiyo huenda na huyu anakopita ni pagumu. Ni pagumu kwa sababu anamgusa huyu aliyekuwa nacho sasa hana. Huenda mwingine asingetumia hiyo njia, lakini hii kutumbua, na kwanza na neno lenyewe sio zuri, labda angetumia neno lingine. Kwanza kutumbua, alafu anamnyang'anya mtu kitu alichokuwa nacho ghafla. Ni maumivu, maumivu. Na upande wa demokrasia, kazuia mikutano ya hadhara ambayo sisi ndio sasa siasa hapa anaifunga kabisa siasa. Ndio maana anasema hatujui maono yake ni nini, kwa sababu kitu anachokifanya ni negative, ameanzia kwenye negativity. Sasa hujui huko kama kutakuja kuwa ni kitu sahihi, ni kitu chema. Na kwa kuwa hatujui maono yake, kwa nini anazuia siasa sasa hivi? Kwa nini tusiendelee kujieleza mbele za watu, tusubiri miaka 5 ipite? Inaleta utata. Inaleta utata. Alafu na pale pale anakuwa amevunja sheria. Ni sheria. Sasa huyu mkuu wa nchi akivunja sheria, Nadhani mnanielewa ninachotaka kusema, eh? Hali halisi ni ngumu, kama ndivyo nilivyosema, ni ngumu kwa sababu hii ilianza siku nyingi. Hata wakati wa Kikwete anasema uchumi unakuwa, uelewi uchumi unakuwaje, kwa sababu uchumi ukikua unamwangalia mtu wa kawaida anaishije. Haijawahi kuwa rahisi kiasi hicho, na sasa hivi imekuwa ngumu zaidi. Na afadhali wakati wa Kikwete hela ilikuwa inaonekana, sasa hivi haionekani hela. Ni ngumu, ni ngumu. Na wanavyosema sasa, wananchi tusaidie serikali, tutaisaidiaje? Na sisi kwetu kwenye siasa imekuwa kitendawili. Inakuwa kitendawili.